Wanawake mkoa wa Mbeya wakiongozwa na Mhandisi Maryprisca Mahundi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, wamempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kasi ya miradi ya maendeleo inayoendelea kujengwa mkoani hapa. Baadhi ya miradi inayotekelezwa mkoani Mbeya ni pamoja na miradi ya maji, vyuo vya VETA, hospitali ya wazazi Meta, na hapa Mheshimiwa Maryprisca Mahundi anasema.
Ni azma ya kuwaunganisha pamoja viongozi wanawake wanaotokana na Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Mbeya pamoja na wanawake wengine kwa lengo la kutoa tamko kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na mambo makubwa anayofanya kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya pamoja na Tanzania nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, hotuba ninayoisoma leo ni kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Mbeya walionipa nafasi ya kuwawakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuwaambia Watanzania popote walipokuwa, tumebarikiwa kumpata kiongozi mwanamke wa taifa letu. Kwa mara ya kwanza tangu misingi ya dunia kuumbwa, tumepata uhuru, viongozi jasiri, hodari, mwenye maono ya kulisogeza mbele taifa letu, kiongozi mwenye huruma, huruma ile ya mama, na anayesisitiza haki na utu kwa misingi ya utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, azma ya kongamano hili pamoja na mambo mengine iwe ni kuweka nadhiri ya dhati katika nafsi zetu kwamba kutokana na maendeleo makubwa yanayowagusa wananchi na watu wa kawaida, hususani wanawake, sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, kwa katika jitihada zake na serikali yake. Tunaahidi kuwa tutawaeleza Watanzania popote walipo kuhusu kazi zinazofanywa na serikali anayoiongoza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kumwombea kwa Mungu awe na afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwa ufupi kwa nini tumekutana hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Katika kulidhihirisha hili, nitataja fedha zilizoletwa kwenye mkoa wetu na kutekelezwa kwenye miradi ambayo inawagusa wananchi na pengine inatugusa sana sisi wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais katika kipindi cha uongozi wake ameimarisha sana miundombinu ya shule kwa kuupatia mkoa wetu zaidi ya trilioni 12 bilioni 880 zilizotokana na miradi ya kupambana na Uviko 19. Madarasa 464 yamejengwa katika shule ya sekondari, madarasa 172 yamejengwa katika vituo shikizi. Vile vile ametupatia zaidi ya trilioni 3 kupitia SEKA kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali, shule yetu, vyumba vya madarasa kila mwaka ili waweze kujiunga na shule za serikali kwa kidato cha kwanza. Mheshimiwa Rais ameleta pia mkoa wa Mbeya zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 131 kwa kidato cha kwanza kwa mwaka ujao, mwaka 2023. Na kwa mchanganuo huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli ulio wazi kuwa wanawake ndio viumbe wanaokwenda zaidi hospitali au kwenye vituo vya afya vinavyotoa huduma za afya ukilinganisha na wanaume, tangu ujauzito, kujifungua na hata kuwalea watoto wetu. Maisha yetu ni ya kuhudhuria kwenye vituo vya kutoa huduma za afya wakati wote. Mama analijua hili, nalo ameweza kutujengea hospitali kubwa Ya wilaya za Mbarali, Mbeya DC, Busokelo, kila moja kwa ajili ya ujenzi, kila moja imepatiwa bilioni 500 kwa ajili ya wodi tatu zinazojengwa na kukamilika. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kyela pia iliweza kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa fedha 21/22 mkoa wa Mbeya ulipokea zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za Chunya, Mbeya DC, Kyela na Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, mkoa wa Mbeya umeendelea kupokea fedha nyingi kutoka serikalini. Hapa tuna bilioni 1 milioni 700 kwa ujenzi wa majengo matatu ya huduma za dharura Chunya DC, Chunya, Mbarali na Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwezi Julai mkoa umepokea zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika tarafa zisizo na vituo vya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumtua mwanamke ndoo kichwani umekuwa wimbo wa Mheshimiwa Rais. Anapozungumzia swala la maji, unaiona wazi dhamira yake ya kumpunguzia adha mwanamke katika kuhangaika huduma za maji. Nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini mimi Maryprisca Mahundi niwe msaidizi wake ndani ya Wizara ya Maji kama naibu waziri wa maji. Vile vile tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupitia RUWASA imeendelea kutekeleza miradi mingi ya maji, miradi ambayo tuna uhakika tunakwenda kumtua ndoo mama kichwani. Na mkoa wa Mbeya naamini wote ni mashuhuda, miradi mingi inaendelea kutekelezwa kwenye maeneo yetu, na vile vile tunaona utofauti wa miaka ya nyuma na leo, pamoja na kwamba bado tuna changamoto maeneo mengine bado hatujayafikia, lakini kazi kubwa imefanyika, kazi kubwa inafanyika na utofauti mkubwa sana upo. Na sasa hivi wakina mama wengi tunaona warembo wamesuka misuko hapa, sio ya kuweka ndoo kichwani. Sasa tunataka maisha ya wakina mama wa Tanzania nzima tuache kubeba ndoo kichwani. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amesema maji tutayapata kwenye makazi yetu na karibu ya makazi yetu.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera amehudhuria kongamano hili na alikuwa na haya ya kueleza.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan daktari na amekwenda kuendeleza ile kazi aliyoiacha mtangulizi wake. Of course walianza wote kwa sababu alikuwa makamu wa rais, Dr. Magufuli alikuwa rais. Akatoa zaidi ya bilioni 7 na kufikisha bilioni 11. Jengo la mama na mtoto leo hii limekamilika. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Samia. Akina mama leo hii hamtapata shida kwenda mbali kujifungulia. Rufaa zote pale Meta. Na mimi niwaombe mkipata nafasi mwende mkatembelee lile jengo, mtajifunza mambo mengi sana. Sasa hivi kama una mume wako, unapoingia mle ndani unaenda naye, kiko chumba cha mume wako anakaa na kusubiria wakati unaendelea na ile kazi nyingine. Mbeya oye!
Mbele ya umati wa wanawake mkoani hapa ndani ya ukumbi wa Tugimbe jijini Mbeya, kutoka katika kila wilaya mkoani hapa, Dr. Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye alikuwa mgeni rasmi na akawa na neno.
Mama Samia oye! Ndani ya mkoa wetu ameeleza vizuri sana mbunge wetu wa viti maalum, mbunge wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, Mhandisi Maryprisca Mahundi, amezisema vizuri sana kazi hizo, na mimi nimpongeze kwamba anazijua, maana wakati mwingine sisi wabunge wa majimbo tuna mambo mambo, lakini kitendo cha mbunge wa viti maalum kuzifahamu kazi zilizofanyika katika majimbo yetu, nampongeza sana.
Kofi mengi mengi.
Nampongeza kwa sababu Ni mfuatiliaji, anajua ni mambo gani yamefanyika katika mkoa ambao yeye anawawakilisha wanawake. Maryprisca oye! Kazi nzuri anayefanya hapa mkoani. Hata mimi mwenyewe hapa nikisimama, nimesimama kama mgeni rasmi, na ndio maana cheo cha spika kilikuwa kinasisitizwa zaidi. Lakini kama ningekuja kama mbunge mwenyeji kwamba jambo hili mmeamua kujifanyia Mbeya mjini, na mimi ningepiga maneno hapa ya hapa Mbeya mjini, mambo gani amefanya, wenyewe mngeshangaa. Lakini yeye kwa sababu kasema ya mkoa na ya Mbeya mjini yamo mle. Sawa jamani, mbunge wetu anafanya kazi nzuri ya ufuatiliaji wa maendeleo ya mkoa anaouwakilisha. Yuko makini? Haya, mpigeni makofi. Sawa. Sasa madam tuko hapa Mbeya mjini, ndugu zangu, baadhi yenu mmeshapita pita huko, mmepita pita huko, yale yaliyosemwa, mimi sasa kama mbunge wa hapa nathibitisha ni kweli. Kama ni shule hapa mjini mpya zimejengwa na pesa zimeletwa, niseme ama nisiseme?
Sema.
Niseme ama nisiseme?
Sema.
Nitataja mifano michache kwa sababu mkuu wa mkoa pia ameeleza. Sasa na mimi nikieleza itakuwa kama niko kwenye mkutano mkuu wa wajumbe wangu hapa Mbeya mjini, si ndio jamani? Lakini leo tuko kwenye mkutano mkuu maalum wa wanawake. Lakini wanawake ndio tunaotamani watoto wetu wasome. Na jamani, wanaume mlioko humu, tukisema wanawake na ninyi mmo, msijisikie vibaya. Na ninyi mmo, sisi si ndio wazazi jamani? Alafu hapa mshasikia wake za viongozi wetu wako hapa. Maana yake wao wenyewe wanajua mchango mkubwa wa wanawake. Lakini mkuu wa mkoa ametaja shule ya sekondari Iziwa, shule ya sekondari mpya kabisa, milioni 470 zimetua pale, tunasubiri milioni 130. Shule mpya ya sekondari Itende, pale nako zimetua 470, tunasubiri 130. Sasa hii nawatajia mifano ya hapa, wangekuwepo wabunge wa sehemu nyingine na wao wangesema. Kwa hivyo mjue pesa zilizokuwa zinatajwa hapa ni kweli zimekuja na zimefanya kazi. CCM oye!
Oye.
Sasa hapa yalikuwa anatajwa mabilioni, mtu atasema hizi hela zimekuja kweli? Zimekuja. Wewe uliyetoka Chunya, hebu mikono Chunya. Ehe, Chunya kule na wewe unaenda kuangalia shule zilizojengwa, madarasa yaliyokuja kule Chunya, ili ufanye kazi nzuri ya kuwa kiongozi mzuri wa UWT. Lazima ujue miradi iliyofanyika katika wilaya yako, wewe mwenye kazi ya wilaya, katika kata yako, wewe unayetoka kwenye kata, na wewe wa kata, kwa sababu ndio unapata nafasi ya kuja mpaka huku, ujue na iliyofanyika kwenye matawi.
Katika kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupikia nishati safi na uhifadhi wa mazingira, Mbunge Maryprisca Mahundi amewagawia majiko ya gesi ya kupikia wanawake mkoani hapa, ikiwa ni mwendelezo wa zoezi hili. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.